Saruni, naomba nisamehe sana ndugu yangu kwa kila kitu ambacho kimetokea hapo nyuma. Kiukweli sikutarajia kama yule mwanamke angekuja kunifanyia haya yote ambayo amenifanyia. Na kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikiombe kutoka kwako ni ile tu situation ambayo ilitokea mpaka kuweza kugombana mimi na wewe. So naomba nisamehe sana kwa sababu yote nilifanya kwa ajili yake, lakini dakika za mwisho yeye hakuona chochote kile ambacho mimi nimemfanyia, akaamua kunifanyia hicho alichokifanya. Kwa hiyo naomba nisamehe sana ndugu yangu.
Kuhusu hilo Kijungu usijali. Unajua mimi nimekusamehe muda mrefu sana. Na wala sijawahi kukuwekea kinyongo hata siku moja. Kwa sababu mimi najua tabia za wanawake jinsi zilivyo. Na kwa kipindi kile mimi nilikuwa napitia mingi sana. Kwa hiyo yote nilikuwa najua tu ni mipango ambayo ilikuwa inatengenezwa ili mradi kunichafua mimi. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu aga hamfichi mtu mnafiki. Atafanya maovu yake, atafanya unafiki wake, lakini ipo siku atamuumbua. Na ndio hivyo umeona kamuumbua mwanamke wako, umeshajua ni mwanamke wa aina gani. Na kiukweli sasa hivi unatakiwa uwe makini sana. Uwe makini, uangalie namna gani unaweza kutengeneza maisha yako. Kwa hiyo tumia sana akili, usifanye tu maamuzi ya kurupuka kama kipindi kile. Unaweza kuja kupoteza kila kitu. Sehemu ambayo umefikia sasa hivi ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuilinda hiyo nafasi usije ukaipoteza.
Mimi nashukuru sana kwa kuweza kunielewa ndugu yangu, kwa sababu ingekuwa ngumu sana kwa mtu kumsamehe mtu kwa kile alichokufanyia, lakini nashukuru kwa kunielewa na nashukuru kwa kuelewa kuwa mimi ni ndugu yako. Lakini pia naomba usije ukanifikiria vibaya ndugu yangu, kwa mimi kwenda kufanya kazi ile sehemu ambayo ulikuwa unafanya kazi wewe na kwenda kuchukua nafasi yako. Mimi nafikiri unajisikia vibaya, lakini naomba unisamehe sana kwa sababu sisi ni vijana, ni kwenye harakati tu za utafutaji, ndio maana imetokea kwamba mimi nimeenda kuchukua nafasi yako, lakini naomba usije ukajisikia vibaya na kunielewa vibaya.
Hivyo ni vitu vya kawaida sana Kijungu. Unajua siku zote riski Mwenyezi Mungu anampa ambaye anamtaka, na kila ambaye yupo katika hii dunia basi riski yake ipo. Kama bado yupo hai basi riski yake ipo. Inawezekana zile changamoto ambazo zilizotokea zimenifanya mimi nipate sehemu nyingine ambayo ni nzuri na hata mshahara wake ni mkubwa kuliko hata ambapo mimi nilipokuwa nipo. Kwa hiyo kuwa na amani, fanya kazi kwa bidii, pambana ili mradi utimize ndoto zako. Sehemu ambayo mimi nipo sasa hivi ni sehemu salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na kazi zinaenda. Kwa hiyo kuwa na amani na mimi wala siwezi kukuchukia katika hilo. Kama ambavyo wewe ulivyosema, kwa sasa unatakiwa upambane sana, kwa sababu ikifika mwisho wa mwezi uangalie ni namna gani unaweza na wewe kwenda kupanga sehemu yako ili uanze maisha yako. Na hata hichi kipindi ambacho utakaa hapa, kuwa na amani, kuwa huru, chochote kile ambacho utakachojisikia utaniambia na mimi nitakufanyia, nitakupatia bila kukuwekea kinyongo chochote kile. Ishu kubwa ni kupambana na kuweka malengo. Mimi naamini utafika mbali sana.
Basi haina noma ndugu yangu. Sawa. Nashukuru sana.
Sawa, kuwa huru bwana, hapa kama ni nyumbani kwako. Kwa hiyo unaweza kaangalia movie, ukacheck mpira, ni wewe tu mwenyewe. Mimi nipo ndani kwanza kidogo napumzika.
Haina noma ndugu yangu.
Basi poa. Kuwa na amani mwana.
Poa poa.
Baby, unakumbuka kwenye mkataba wetu? Kipindi kupangisha ile nyumba, nilikwambia ile nyumba nakupangisha, lakini naiuza. Sasa mteja akapatikana.
Nimekusikiliza vizuri Mr. John, lakini bado sijaelewa dhumuni lako ni nini.
Unataka kujua? Nakupa 1 week kwa nyumba yangu uwe umeondoka.
Mr. John, nafahamu nyumba ni ya kwako na tuna makubaliano na mikataba, lakini mimi kama mwanaume mwenzio, hebu jaribu kunifikiria. Wiki moja ni ndogo sana. Hiyo wiki unanirudishia pesa, unafikiri mimi nakwenda kukaa wapi? Kwa nini usinipe japokuwa mwezi mmoja niweze kujipanga kutafuta nyumba nyingine? Na isitoshe Mr. John, hali yangu sasa hivi ni ngumu sana. Kama ningekuwa nimejipanga, hilo swala kwangu lingekuwa ni jepesi. Lakini naomba unifikirie kama mwanaume mwenzio.
Sikiliza, hata hiyo wiki ambayo nimekupa, mteja anataka kuingia leo kesho, na imani nimeshakwambia muda mrefu na kipindi kupangisha. Edi, siwezi kuacha hela kwa sababu yako. Hiyo wiki moja iliyokupa inakutosha kabisa. Cha msingi zingatia niliyokuambia.
We Feti, nakuomba mara moja. Feti, unaweza kuniambia hiyo mimba uliokuwa nayo ni ya nani?
Hivyo mwanaume, siku hizi umeanza kuwa chizi au bangi zinakusumbua? Labda inawezekana kawa umaskini ndio unakusumbua, ndio maana akili sasa zimeanza kuyeyuka.
Nimekuuliza hivi, hiyo mimba uliokuwa nayo ni ya nani? Usinifanye sina akili, usinifanye mimi fala, sawa? Sijui unanielewa? Nina miezi mingi mimi na wewe hatujakutana kimwili. Hiyo mimba ni ya nani? Nataka kujua. Usinichukulie mimi kawaida, usinichukulie mimi poa poa. Naomba uniambie mimba ni ya nani? Kwa sababu nimeingia chooni, nimekuta kipimo kimepimwa cha mimba na kinaonyesha kabisa mtu aliopima ana mimba, na humu ndani tunaishi watu wawili tu. Usinifanye mimi sina akili. Naomba kujua hiyo mimba ni ya nani.
Nisamee mume wangu, najua nimekukosea sana, ila ni hasira zangu tu ndo zilizonipelekea mpaka yote yakatokea.
Hivyo mwanamke mpumbavu nini wewe? Ni hasira tu. Sikiliza nikwambie, kabla sijachukua maamuzi mabaya juu yako, naomba chukua kila kilichokuwa chako humu ndani. Naomba uondoke. Wakati huu unahitaji kuwa peke yangu. Akili yangu itapokuwa sawa, nitakuita na utarudi. Nenda kwanza nyumbani ukapumzike.
Lakini mume wangu, mimi nitaenda wapi sasa hivi? Naomba unisamee tu, haya yote yameshatokea. Naomba unisamee mume wangu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua tu nimekosea, sitokuja kurudia tena. Naomba usinifanyie hivyo. Hiyo tunazungumzia mimba, sio ya kwangu. Kwa hiyo unadhani kitu rahisi tu kwamba mimi nikubali? Mume wangu, naomba unisamehe. Feti, sitaki nikufanyie kitu ambacho jamii nzima itanishangaa. Sitaki nikufanyie kitu jamii nzima ikaniona mimi ni mtu mwenye roho mbaya. Nimeamua kukwambia uende nyumbani ukapumzike, kutuliza hasira zangu na akili yangu. Zitapokuwa sawa, nitakuhitaji, utarudi hapa. Naomba uchukue kile kilichokuwa chako kwa usalama na kwa wema. Ondoka.
Yaani uondoke, sitaki nikuone.
Sawa, mimi naondoka, lakini ujue kuwa mimi bado nakupenda.
Unampenda nani? Pumbavu mkubwa wewe. Umekosa mwili, umekosa na akili. Mwewe wewe.
Happy, unajua kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza sana akili yangu. Nashindwa hata nifanye nini. Lakini nadhani kushirikishe wewe ili tuweze kufahamu kwamba tunatatua vipi hili tatizo. Jana nimekutana na mtu ambaye amenikodisha hii nyumba. Na kitu alichoniambia kwamba anahitaji kuiuza hii nyumba. Kwa hiyo naomba uende sehemu ambayo unaweza kujishikiza ndani ya siku mbili tatu, na mimi niende sehemu nikakae kwa muda. Mambo yetu yatakapokuwa sawa, tumepata nyumba nyingine, tutaendelea kuishi wote pamoja.
AB, ina maana wewe umefikiria, umeona solution ni sisi kila mtu aende akajitafuta.
Sidhani kama kuna option nyingine zaidi ya hiyo, kwa sababu hata huyo mtu mwenyewe amenishtukiza mimi, nilikuwa sijajiandaa kwa chochote. Kwa inabidi tufanye hivyo tu, mpenzi wangu.
Nilichogundua AB, wewe haunipendi. Yaani wewe ikitokea tatizo kidogo tu, hiyo ndio unaichukulia kama sababu ya mimi na wewe kukaa mbali. Kwani kuliko kila mtu aende akajitafute huko akahangaike huko, kwa nini tusiende tukapange hata chumba kimoja kwanza, tukaanza kujitafuta tukiwa wote, alafu baadaye sasa tutaendelea na maisha yetu mengine.
Happy, ni nani ambaye alikwambia mimi sikupendi? Kama ningekuwa sikupendi, ningekuwepo na wewe mpaka sasa hivi. Kitu ambacho namaanisha hapa ya kwamba hii nyumba wenyewe wanataka kuiuza, na ndio maana nimekwambia utafute sehemu ambayo unaweza kwenda kukaa kwa muda, na mimi nikae kwa muda. Mambo yetu yatakapokuwa sawa, tutaendelea kuishi tena pamoja. Unashindwa kunielewa vipi sasa hapo?
AB, mpenzi wangu, ni bora tukapange chumba kimoja tunalala chini kuliko kwenda kukaa kwa watu.
Hivi unajisikia unachokiongea? Tutoke katika nyumba kama hii, alafu tuende kukaa katika chumba kimoja. Hawa watu kwa nje wanatufikiria vipi? Sikia nikwambie, mimi ndo mwanaume na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Utake usitake, inabidi tufanye hivyo ambavyo nimekwambia. Nadhani umenielewa. Nipo ndani.
Ulizani utanikomoa, lakini wapi? Lakini wapi? Kigugumizi ushaula wa chuya. Ulizani utanikomoa, lakini
Taratibu basi kwanza, salimiane bila hata salamu.
liweke huko
Eka hapo tusalimiane kwanza. Vipi?
huko bwana. Mivu kakaa hapa, nikaa nimeenda kule kwa ndugu yangu kwenda kumwangalia anaendaje na hali, japokuwa aliniwekea sumu, lakini nikasema usiipe ubaya. Kwa nini? Kwa ubaya. Kwa hiyo nikaa nimeenda kule kumwangalia, bahati mbaya au bahati nzuri, Nimekuta vitu vyangu vyote vya ndani kauza, godoro, sijui jiko langu, sofa bed lile nilikuwa nalipenda hilo. Kauza kila kitu. Na nikaenda kuulizia kwa majirani. Jirani mmoja akaniambia mimi tu aliniachia begi lako la nguo. Nikaenda nikagua ile begi langu. Nikakuta nguo zangu zote nzuri nzuri. Kabeba kaondoka nazo, kaacha tu manyavu nyavu. Lakini nikasema sio mbaya, hajanikomoa, hajanikata miguu, nitatafuta vitu vingine taratibu, nishakiimarika kiafya, nitapanga nyumba sehemu nyingine, nitaendelea kuishi. Lakini nikasema kwa kuwa wa kunistiri yupo na nipo naishi, ngoja nichukue tu mbegi wangu nije kuishi huko huko, ndo maana nimekuja. Kwa sababu hapo nalala bure na kula bure hivyo yani. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu hajanikomoa.
Mimi nilikustiri kwa sababu ulikuwa unaumwa na uliniambia kule hamna sijui uangalizi sijui nini, ndio maana nikakustiri, ulikuwa unaumwa. Kama umepata nguvu za kutoka hapa hadi huko mlipokuwa mnakaa na mwenzio, umebeba hilo begi, sijui kuna nini hilo begi, maskini Arabi, begi zito kama kitu gani? Ina maana umeshafanyaje? Umepona. Kama mwenzio ameondoka na vitu vyako, sijui kodi, we bado kijana, hujakatuka miguu wala mikono. Katafute kazi, upange chumba kingine. Mimi hapa kwangu nilishakustiri, ulikuwa unaumwa, nilikuwa nakulisha vizuri, pakulala pazuri, haina shida yoyote. Kwa kuwa ushapona inatosha. Katafute sehemu nyingine ya kuishi. Hapa kwangu mimi msaada umeshaisha. Yaani tu kiufupi, mimi mwenyewe nimeshakuchoka. Umeshapona basi. Nimekuchoka na vimbwenga vyako vya hapa na pale. Fanya tu uende.
Ulinigea, uliniambia wiki, lakini nilikwambia mimi kama nikianza kuumwa nachukua miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo bado hii miaka hata mwaka wenyewe hatujavunja. Kwa hiyo tu naomba tuendelee kunistiri ndugu yangu, usinifanyie hivyo kwa sababu ukinitenda mimi ubaya, hujui nitakulipa vipi, kwa sababu siku zote ubaya ni kama mwiba. Sawa, unapoendelea kufanya kwa siku tu utakuchoma. Kwa sasa usifanye hivyo, ubinadamu ni mzuri sana, utu ni bora kuliko kitu.
Hapana, hapana. Ukishindwa kabisa, rudi kijijini kwenu. Si Kigoma huko Njombe, nenda tu. Hapa kwangu msaada tena.
Bana, mimi najua tu unanitania.
Haki ya Mungu mimi niko serious tena.
Unanitania tu.
Hapana, hapana, sikutani. Nenda tu. Inatosha, inatosha. Nana unielewi sasa, nitakuitia mwizi. Nimeshakwambia hapa tena hifadhi hakuna. Nitakuitia mwizi. Naomba uondoke.
Sasa mpaka tena uniitie mwizi tena vitu vile ambavyo vya kibinadamu tu uniitie mwizi kwa sababu mimi nini hapa?
Naomba uondoke kaka. Wewe binadamu gani? Nimeshakuhifadhi msiku kibao, hauna shukrani. Toka! Au nikuitie mwizi?
Basi mimi naenda yani.
Niite mwizi?
Basi.
Ah, nenda sasa. Ondoka, fanya wende. Nyinyi ndio mna fazi nini wafadhili wako wapundaka nyinyi. Nenda kaka.
Umesikia?
Sitaki kusikia chochote, naomba uondoke. Yaani mimi kuhifadhi kote kule. Nenda. Hamna tena nafasi ya kuhifadhi wewe.
Sawa, Mungu atakuhukumu kwa haya mabaya unayonifanyia kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani.
Inshallah nenda. Atakuhukumu na wewe uso fadhilaka wewe wapundaka. Toka. Yaani wewe kaka wewe hauna fadhila. Ndio maana mzako kibe kila kitu kaondoka. Kwa sababu hauna fadhila. Embu mie. Sijui upoje. Na kabisa uondoke. Hatukutaki.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama samahani, nilikuwa naomba kuzungumza na wewe kama hutojali.
Ongea na kusikia.
Mama, kiukweli mimi tayari nimeshajifunza. Huko mtaani maisha ni magumu sana mama. Mimi nilikuwa naomba angalau tu nipate nafasi ya kukaa humu ndani. Nifanye tu mambo yangu, sio kurudiana na Sarungi.
Wewe kibirikizi,
Umeona umefeli kwenye majambo yako ulikuwa unayafanya kuharibu maisha ya mtoto wangu, si ndio? Mpaka ukaja ukajitapa hapa. Urudi kijijini huko mama, usiende kulima, nitakupa msingi ufanye biashara, sio wewe? Leo vipi kunijia hapa tena mama msamaha mama, nyumbani pa kukaa sasa mtaani maisha magumu. We! Kuna mtaa wenye maisha magumu kwako wewe? Wakati wewe ndio umebeba dunia mgongoni, mtoa riziki za watu. Watoto tunapumua hapa duniani kwa ajili yako wewe. Vipi ugumu unaupataje? Eh? Leo nikulete humu ndani kwangu tena uje ukae ili uje kuniulia mtoto wangu mbele ya macho yangu. Nitakuwa sina akili. Nikikuruhusu tena wewe uingie kwenye mlango, ulale, uamke asubuhi uende, urudi, mimi nitakuwa nimemtoa sadaka mtoto wangu. Sikiliza wewe shetani mtoto. Tena uondoke hapa nyumbani.
Naomba unisamehe sana mamangu. Mimi angalau nikae tu humu ndani, niwe natoka tu naenda kufanya mambo yangu, alafu narudi. Sihitaji kurudi humu kama mke wa Sarungi. Hapana. Nahitaji tu nikae humu hata kama msiponichukulia kama mwanafamilia. Kwa sababu mimi huku sina ndugu, sina sehemu nyingine yoyote ambayo naweza kwenda zaidi ya hapa. Na wewe ndio unaweza kunisaidia hadi pale mambo yangu yatakapokuwa sawa. Mimi nitaondoka nikaendelee na mambo yangu huko nje. Lakini kwa kipindi hiki kigumu nahitaji sana msaada wenu mama. Unajua mama, mimi tayari ni kama familia. Tumeishi hapa kwa muda mrefu sana. Ukiachana na mabaya yangu, jaribu basi kurudisha hata moyo nyuma, angalau nifikirie na mimi kama binti yako.
Kimya wewe shetani mtoto. Hebu nyafunga kinywa chako huko. Ala! Mimi kama mke, tena neno mke lifuta katika mdomo wako. Usimtie nuksi mtoto wangu shetani wewe. Nenda kwa huyo shetani mwenzio. Amekuachia wapi? Mmeachana njia eh? Mmesahau njia mliokuja nayo kwa mtoto wangu kutaka kumniulia mtoto wangu. Mmeisahau. Sasa nisikize nikwambie. Mlango wa uingilia ndio huo huo utokee. Ole wako siku nyingine tena uje ukanyage kwenye hii nyumba. Wewe kibirikizi. Nitakukata kichwa chako. Niende nikaozee jela nimwache mtoto wangu na matatizo. Tena ukome ukanyage kwenye hii nyumba.
Lakini mama, hivyo vitu vyote vilikuwa vitu vya huko nyuma.
Hivyo ninavyoongea kwamba toka ndani na maana unielewe unisikie? Eh? Hebu toka toka toka. Toka toka. Shetani wewe. Unashindikana kuzimu. Toka!
Unajua kwa sasa mimi sina muda wa kupoteza kabisa. Nimeacha mambo mengi sana ya kufanya. Nimekuja kukusikiliza. So, naomba uniambie ulichoniitia, mimi niondoke zangu.
Kijungu, najua nimekukosea sana, lakini maamuzi uliyojaribu kuyachukua sio mazuri kwangu wala hata kwako pia, kwa sababu nimeshakukosea sana, lakini hata wewe umenikosea. Kosa langu nililolifanya lisifanye ufute mazuri yangu yote niliyoyafanya kwako. Kumbuka hata mimi pia nina mema, na hata wewe mbona umenikosea sana Kijungu, lakini sikuwahi kuchukua maamuzi yoyote yale ya kukuacha. Naomba urudishe moyo wako nyuma.
Unajua mwanamke ni mpumbavu sana. Kwa hiyo kama mimi nilishawahi kukukosea na wewe ndio ukaamua kunisaliti, au sio? Tena ukanisaliti na ule mpumbavu wako kule guest. Wewe pamoja na madudu yako yote ambayo ulishawahi kunifanyia, kila siku mimi nilikuwa nakusamehe, lakini sijawahi hata siku moja kukusaliti, kwa sababu mimi nilikuwa nakuheshimu kama mpenzi wangu. Lakini wewe ukaona haitoshi, ukaamua kwenda kunisaliti tena mchana kweupe. Asnati, hivi lile jambo ulilolifanya unahisi labda mimi naweza nikakusamehe?
Kirahisi rahisi tu, yani bila aibu yoyote, unaniambia eti nikusamee? Hebu acha upumbavu wewe mwanamke. Nitakuzingua, nitakuzingua Asnati. Niache na maisha yangu. Yaani wewe kamata 50 zako na mimi nikamate 50 zangu. Kila mtu ajue mambo yake basi. Mimi nafikiri hapo umenielewa.
Kijungu, mimi nina mimba yako.
Hiyo mimba ni ya nani?
Unadhani mimba itakuwa ni ya nani Kijungu? Kama sio ya kwako. Hakuna mwanaume ambaye nimetembea naye siku za hatari zaidi yako wewe. Alafu kingine, wewe ndio mwanaume pekee ambaye naweza nikatembea naye bila kutumia kitu chochote wala kinga. Lakini wengine wote hao lazima nitumie kinga. Kwa hii mimba 100% ni ya kwako.
Okay. Sawa. Ila Asnati, mimi sio mpumbavu kiasi hicho. Na wala mimi sio mjinga kama unavyofikiria wewe. Mimi najua wanawake wengi wa sasa hivi wakishapoteza tu watu waliokuwa wanawajali na kuwahudumia, njia pekee mnayoitumia kuwarudisha ni kuwasingizia kuwa mna mimba. Sawa, nimekubali. Tuondoke.
Tuondoke tuende wapi tena? Badala tukae tujadili, tujue hii mimba tunaeleaje, unaniambia tuondoke. Mimi sina mpango wa kutoa hii mimba. Kwa naomba tukae tujadili, tujue tunaleaje mimba na mtoto wetu atakuwaje.
Usijali mamangu, hiyo mimba haiwezi kutoka. Ila mimi nia yangu twende pharmacy tukaangalie kama hiyo mimba ipo au haipo. Na kama haipo Asnati, na kuhakikishia muda wangu utaulipia. Kwa sababu kwa sasa mimi sina muda wote ule wa kupoteza. Asnati, kila sekunde na muda ambao unapita kwenye maisha yangu kwa sasa ni kitu cha msingi sana na kina thamani kubwa sana. So kama hauna ujauzito, basi hakikisha kwamba utaulipia muda wangu utakaopoteza.
Kwa hiyo huko tunakwenda ndo tunaenda kupima au unaenda kufanya nini? Kwamba huniamini kuwa nina mimba au yani tunaenda kufanya nini huko nje? Kwa sababu mimi sasa hivi ninachotegemea wewe, tuingie humo ndani, tukae, tujadili, tujue tunafanyaje. Masuala ya kwenda tena tunaenda afu sijui tunaenda wapi ndo nini? Sendi kokote. Tukae hapa tujue tunajadili vipi kuhusu mtoto. Kwa sababu hivi ni vitu vidogo sana, alafu unapenda kuvikuza vile vitu vikubwa.
Oya, nilishakwambia sio mara moja wala mara mbili. Sina time ya kupoteza, unajua. Unaona hiyo mimba? Kama hutaki kwenda kupima, hautaki kufanya chochote kile, basi mtafute baba hiyo mimba. Basi mtafute baba mwingine hiyo mimba ili aweze kuihudumia. Mimi nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa Asnati.
Sawa, ngoja nikajiandae.
Mr. Mo, nimekuita hapo kwa ajili ya jambo moja tu. Nafikiri unaelewa vizuri sana hali yangu ya maisha kwa sasa niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unisaidie kama hutojali, kwa sababu sioni mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kunisaidia kwa sasa zaidi yako.
Unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Kutokana na hali niliyokuwa nayo kwa sasa, nilikuwa nahitaji kupata kazi. Namaanisha nahitaji unisaidie kuniajiri kwenye kampuni yako.
Kwa vile tunajuana na tumepitia vitu vingi sana, naweza nikakusaidia kwa hilo, lakini siwezi kufanya kitu chochote kile mpaka nijue kiwango chako cha elimu. Nafikiri hapo ndo nitafanya maamuzi yaliokuwa sahihi.
Kiukweli Mr. Mo, nisiwe muongo. Kiwango changu cha elimu ni kidogo sana. Nimeishia primary tu, hata sekondari sijafika. Lakini sifikirii kama hili linaweza likawa tatizo kwako, kwa sababu wewe ile ni kampuni yako. Kwa hiyo unaweza kunipa nafasi yoyote pale. Tafadhali naomba unisaidie katika hilo.
Happy, kwenye kampuni yangu sinaga utaratibu kuwapa watu ajira ambao hawajasoma kabisa. Sasa kama hujasoma, unafikiri utaenda kufanya kazi gani pale kwenye kampuni yangu? Na hicho kiwango chako cha elimu ulichokuwa nacho, kiukweli inakuwa ni ngumu sana. Alafu kumbuka Happy, yale ndo maisha yangu mimi. Kwa hiyo nahitajika niweke nguvu nyingi sana ili mradi kampuni yangu izidi kwenda mbele. Sasa kama nikiajiri ambao watu hawajasoma, unafikiri kampuni yangu itaendeshwa vipi? Eh? Sawa, najua ni mtu wangu wa karibu sana, lakini kwa hili Happy utanilia lazi, ni ngumu sana kukuajiri. Naomba nisamehe tu bure.
Naomba unisaidie Mr. Mo. Lakini pia mimi kichwa changu ni chepesi sana kukalili. Unaweza ukaniajiri huku ukawa unanielekeza vitu vingine taratibu, na nitaelewa kila kitu baada ya muda mchache tu. Naomba unisaidie please. Unavyoniona hapa, sina hata sehemu ya kwenda. Kwa hiyo usiponipa kazi Mr. Mo, sifikiri kama nina sehemu nyingine yoyote ile ambayo labda naweza nikienda kuomba msaada. Maisha yangu yatakuwa magumu sana.
Mimi siwezi kufanya huo ujinga hivi. Hivi ulikuwa wapi toka utotoni mpaka ushindwe kusoma hadi uje kusumbua watu ukubwani? Labda cha kusaidia tu nije kupatie pale ofisini kazi ya usafi. Nafikiri hiyo itakufaa kama utahitaji sawa, na kama utahitaji ni poa pia.
Kwa ninavyojua kazi kama hizo mshahara wake unakuwa ni mdogo sana. Sifikiri kama utaweza kukidhi mahitaji yangu. Labda wewe unaweza ukanilipa bei gani?
Kwa sababu tunajuana na tumefanya vitu vingi sana hivi, mimi nitakulipa shilingi 80,000 kwa mwezi. Anafanya haya kwa sababu nalipiza tu fadhila zangu kwako, kwa sababu pale ofisini kwangu kuna mtu anaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama utahitaji unaweza ukakaribishwa hata kesho kuja kufanya, na kama uhitaji pia basi si lazima kuja. Kwaheri.